Walioniteka walikuwa wakiniambia mimi nina mdomo, na waliponiacha Coco Beach walinipa masharti ya kwamba tukikuacha usieleze chochote kuhusu kutekwa kwako. Yaani nikitoka pale niende nikae kimya, nisiongee na vyombo vya habari, nisiendelei na mdomo wangu wa kuongea ongea na kuandika andika mitandaoni, na nikitoka pale wanaponiacha moja kwa moja niende nyumbani, niende kabisa nikapumzike, ili nikiamka asubuhi taarifa zivume kwamba Nondo kapatikana akiwa kwake amelala, ili vyombo vya mamlaka vipate kusema tukio limetengenezwa, ni uongo, mtu aje eneo kutoka afu kaenda nyumbani kulala. Kwa hiyo binafsi masharti yao walionipa yote yote nimeyavunja, sijatii sharti hata moja. Sharti la kwenda nyumbani sikwenda, ananiambia nenda nyumbani, sikwenda. Sharti walioniambia nisimuhadithie yeyote kuhusu tukio langu la kutekwa, nimelivunja na yenyewe, nimehadithia na nimeongea. Sharti walioniambia nisiongee na vyombo vya habari, nililivunja siku ambayo niko hospitali ya Aga Khan, niliongea na vyombo vya habari, vyombo kadhaa vya habari vya nje, na nikaendelea kuongea na vyombo vya habari, na sasa nashukuru tumekutana, naongea na vyombo vya habari. Sharti lingine waliloniambia niache mdomo mdomo. Sasa mdomo mdomo huu tafsiri yao ni kwamba hawataki kusikia aidha ukosoaji, hawataki kusikia maoni, hawataki kusikia fikra, hawataki kusikia kuhoji. Wanataka tuwe kimya, tuwe mabubu, tusiongee. Sharti nalo hili nishalivunja, siwezi kulitii. Mimi ni mwenyekiti wa vijana taifa, lakini pia mimi ni mwananchi ambao nina haki na wajibu kwa mujibu wa katiba ibara ya 18 ibara ndogo ya kwanza wa kutoa maoni yangu, uhuru wa kutoa maoni na mawazo. Mimi ni mwenyekiti wa vijana taifa ambao nimechaguliwa na vijana wa chama chetu mkutano mkuu wa Ngome, na nina majukumu yangu kwa mujibu wa mwongozo wa Ngome kusemea vijana, kupigania changamoto zao, kutoa mapendekezo juu ya sera zinazoathiri vijana, na muda mwingine hata kutoa ushauri kwa mamlaka namna gani mambo yanapaswa kufanyika, kukosoa matendo ambayo hayana afya kwa mustakabali wa vijana. Tafsiri yake walivyoniambia niache mdomo, maana yake niache kutekeleza wajibu huu ambao ninapaswa kufanya, jambo ambalo siwezi kufanya, na sharti hii nishalivunja na nitalivunja. Wakaniambia nikivunja sharti hata moja kati ya haya, watanifuata tena, wataniteka na wataniua. Na mimi naamini kabisa kwamba wanao huo uwezo, wanao mkubwa sana. Mimi nimetoka Kigoma, sijui kabisa kama nafuatiliwa. Nimefika Magufuli, sijui kabisa kama nafuatiliwa. Nimetekwa saa 10 usiku, muda ambao unadhani watu watakuwa wamelala majumbani kwao na wake zao, lakini mimi nimetekwa saa 10. Nimetekwa mbele ya watu, wasafiri wakipita kwenda kupanda mabasi na wasafiri wakishuka kuendelea majumbani kwao, bodaboda wakiwa hapo, bajaji zikiwa hapo, mbele ya watu nimetekwa. Kwa hiyo mimi naamini wanao uwezo kufanya hivyo, kwa sababu mimi siwezi kuwa na walinzi 5, 6, 7, 10 kwamba wanilinde, siwezi. Utachukua tahadhari za kawaida, lakini huwezi kuacha kuchengamana na marafiki na majamaa. Mimi nipo ndani ya nchi yangu, lazima nijihisi niko huru.
Huwezi kuacha kwenda sokoni kuemea, huwezi kuacha kwenda kwenye shughuli zako za kisiasa, huwezi. Kwa mimi naamini wanao uwezo wa kuniteka tena na kuniua, naamini hivyo. Na kwa sababu nimeshavunja masharti yao, kama wanataka kuniteka na kuniua, acha hiyo iwe, ili maandiko ya Mungu yatimie kwamba kila nafsi itaonja umauti. Mwenyezi Mungu anasema wama tadiru nafsun bi ayun ardhun tamut, kila mtu atakufa bila kujali atafia wapi. Na naamini mimi mbele ya miaka 100 inayokuja sisi wote hapa tutakuwa tushakufa. Kwa kama wataniua mimi watakuwa wamenitanguliza tu, na wao wakiamini watakufa. Kwa hilo mimi sina wasiwasi nalo kabisa. Lakini watu wanasema chukua tahadhari, chukua tahadhari. Ndiyo, hakuna tahadhari kubwa ya usalama wa raia na wananchi Tanzania zaidi ya kukomesha haya matukio. Hakuna. Hawa watu wanakuteka popote. Watu wanahoji kwa nini ulikuja na basi, kwa kuamini kwamba usafiri wa basi ni usafiri ambao haupo salama. Si kweli. Ningepanda ndege wangeniteka, ningekuja na private wangeniteka, ningekuja kwa mguu wangeniteka, kwa sababu ni watu ambao wanaonekana wana access za kuteka mtu yoyote popote bila kuchukuliwa hatua yeyote, bila kuchunguzwa na majibu. Siwezi kujificha. Wateke. Wateke. Na mimi ninavyoongea hivi, maana yake ninavyotishwa mimi wataniteka. Maana yake sio mimi tu. Wananipa jibu kwamba tunaweza kuteka yeyote ambaye ana mdomo mdomo. Tunaweza kuteka yeyote muda wowote popote. Si Utanzania huu, si desturi zetu, si tamaduni zetu. Mambo haya yanaibua chuki, yanaleta mfarakano, kwa sababu matukio haya tukiwa